Orodha bado inaandikwa ya hao walio waaminifu wake Mungu. Kitabu cha Waebrania kimewaorodhesha hao pekee yao. Ikiwa Biblia ingeongezwa, kuna baadhi ya watu kipindi hiki wangeandikwa ni waaminifu sana katika nyakati hizi tunazofikiri kwamba hakuna waaminifu wa Mungu. Orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Ikiwa Biblia ingeongezwa, kuna baadhi ya watu kipindi hiki wangeandikwa ni waaminifu sana katika nyakati hizi tunazofikiri kwamba hakuna waaminifu wa Mungu. Orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Hautahukumiwa kwa kulinganishwa naye Ibrahimu, Yusufu, Enoki na wengine wa zamani, ila watasimama waliokuwa waaminifu kipindi chako ambacho ulisema haiwezekani. Na hao ndo watakuhukumu wewe, waliwezaje simama kipindi kama chako mpendwa? Na tutiane moyo, hata sisi bado twaweza tukawa ni waaminifu. Orodha haijakamilika, orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose. Na hao ndo watakuhukumu wewe, waliwezaje simama kipindi kama chako mpendwa? Na tutiane moyo, hata sisi bado twaweza tukawa ni waaminifu. Orodha haijakamilika, orodha bado inaandikwa, usikose. Bado inaandikwa, usikose.
Lakini basi niseme neno hili. Tulikuwa hapa leo, tumekuwa hapa leo kusherehekea miaka 50 ya kazi ya Waadventista wa Sabato katika eneo la Dodoma. Na naposimama hapa ni mwaka wa 119 tangu kazi ya Mungu imeingia nchini Tanganyika wakati ule na baadaye Tanzania. Ninaungana na Waadventista wote Tanzania kusema Mungu amekuwa pamoja nasi. Kama si Bwana Israeli na aseme sasa. Mungu atukuzwe kwa matendo makuu ambayo ametufanyia. Sasa tunaposherehekea, sina hakika ya kwamba miaka 50 mingine ijayo tutasherehekea hapa. Kama ratiba ya Mungu itaruhusu. Hata hivyo, watakaokuwako sio hawa wote walioko hapa. Hawa vijana walioko wanaimba hapa watakuwa wazee, wanaitwa wazee. Na wa vijana ambao watu wazima kama rafiki yangu mchungaji Mbaga watakuwa vikongwe. Na wazee kama mimi tutakuwaje sisi? Kuna mmoja anasema hamtakuwepo, tutakuwepo. Acheni figisu hizo. Acheni fitina za namna hiyo.
Mimi na Lekundayo, kama itatokea nyingine tutakuwepo na mtatuita tu, hata kama tunakuja kwa mkongojo tutakuja, lakini haiwezekani tukakutana kama tulivyo hivi, hiyo haitatokea. Sasa hili tukio linatupa chachu gani? Linatupa ujumbe gani? Ninataka kuwaambia tukio hili litupe ujumbe huu ya kwamba tuna deni kubwa, tuna kazi ya kufanya. Bado tunaposherehekea miaka 50 ya kazi katika mkoa wa Dodoma, pamoja na mianzo kwamba kazi ilianzia kwenye familia ya mchungaji Ezekiel Mdongo, baadaye likawa kundi, baadaye likawa kanisa, baadaye ukawa mtaa na sasa limekuwa jimbo. Bado tuna kazi ya kufanya katika Central Tanganyika, Central Tanzania, mkoa wa Dodoma na maeneo mengine ya nchi. Bado kuna mahali ambapo hawajasikia habari ya ujumbe wa Waadventista wa Sabato. Kwa hiyo tunapokuwa tunafikia hitimisho la sherehe za miaka 50 ya kazi ya Mungu hapa Dodoma, ninawaambia neno moja tu Waadventista kokote Tanzania, ya kwamba bado tuna kazi ya kufanya. Twendeni katika maeneo mbalimbali ya nchi yetu, mahali ambapo kuna makundi ya watu, kuna makabila na makundi ya watu hayajafikiwa, kuna maeneo ambayo hayajafikiwa. Jana nilipokuwa na safiri, nilikuwa na kiongozi wa field ya Rift Valley, mchungaji Daktari David Mpwani. Nikaanza kumweleza, huenda alikuwa hajui vizuri jiografia. Ni mara ya kwanza tangu yeye kuzaliwa kupita barabara ya Singida Manyoni mpaka Dodoma, alikuwa hajapita. Nikawa namwambia tumeanza Arusha, jiji la Arusha, tumefika mpaka Singida, tuko kwenye eneo la field moja. Mpaka hapa karibu na Bahi ndipo tuliona ubao unasema kwa heri Singida, karibu mkoa wa Dodoma. Na nikamwambia kulia kwetu kuna maeneo kazi ya Mungu inahitaji, na kushoto kwetu kuna kazi ya Mungu inahitaji. Mchungaji Mpwani alisema bado tuna kazi ya kufanya. Natolea mfano tu huo. Kila mahali ukienda kule Tanga, ukienda kule Tabora, ukienda kule kusini mwa nchi, mikoa ya kusini mwa nchi, kila mahali. Kwa hiyo natoa wito kwa Waadventista wa Sabato wote Tanzania na viongozi ya kwamba bado tuna kazi ya kufanya. Bado neno la Yesu alilosema, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe, ile sauti haijanyamaza. Tunajipongeza kwa miaka 50. Bwana asifiwe kwa kutuongoza miaka 50. Lakini tusibweteke, tuseme kuna kazi kubwa mbele yetu. Paulo anasema hatulegei. Katika kitabu cha Wakorintho ya pili 4 fungu la 16 anasema hatulegei. Na mimi nimesema hatulegei. Twendeni. Nadhani nimeshaambiwa na viongozi kwamba miaka michache ijayo ya kwinkwini ya iliyobaki tuna kazi kubwa ya kuleta washiriki ambao ni sawa na washiriki ambao wamekuweko tangu Injili imeingia miaka 100. Sisi kwa neema ya Mungu tunataka tuwalete washiriki idadi hiyo hiyo kwa miaka mitatu iliyo mbele yetu. Namna gani itatokea? Mungu akiwa pamoja nasi, akiwa upande wetu, hakuna linaloshindikana. Hakuna linaloshindikana. Kwa hiyo nawatuma watumishi wa Mungu. Njia za kupeleka habari njema ziko nyingi. Kuna njia za nyimbo, waimbaji miaka iliyo mbele yetu, imbeni. Imbeni sio nyimbo za burudani. Imbeni sio nyimbo za kupendezesha watu. Imbeni nyimbo zilizobeba maudhui ya Injili zikiwatayarisha watu kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Lakini tunaweza kupeleka habari kwa njia ya machapisho yetu.
Tunaweza kupeleka habari kwa redio na televisheni. Tunaweza kupeleka habari kwa njia ya mahubiri ya hadhara. Tunaweza kupeleka habari kwa njia nyingi mbalimbali. Nami ninawatia moyo viongozi mlioko hapa na washiriki tulioko hapa, twendeni, bado kuna kazi kubwa mbele yetu. Lakini nataka kuzama, kuna kitu kimoja. Pamoja na mbinu zote ambazo tunazo za kuhubiri, mbinu za kwaya, mbinu za machapisho, mbinu za mahubiri ya hadhara, mbinu za redio na televisheni, kuna mbinu moja ambayo ni so powerful, na hiyo ndio nataka usisitiza, na baada ya muda utaniona nimeketi, maana siku ya leo sio ya mahubiri, ni ya kumshukuru Mungu na kukumbushana machache yaliyo mbele yetu. Katika kitabu kilichosomwa cha Petro ya kwanza sura ya 2 fungu la 11 na 12, bali ninyi ni wazao mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mukaingie katika nuru yake ya ajabu. Ninyi mliokuwa kwanza si taifa, bali sasa ni taifa la Mungu. Mliokuwa hamkupata rehema, bali sasa mmepata rehema. Fungu la 12. Muwe na mwenendo mzuri kati ya mataifa, ili wapo huwasingizia kuwa watenda mabaya, wayatazamapo matendo yenu mazuri, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Ndiyo tutahubiri kwa television, ndiyo tutahubiri kwa machapisho yetu, ndiyo tutahubiri kwa nyimbo zetu, lakini nakupendekezea mchana wa leo aina yenye nguvu ya kuhubiri iliyo na nguvu kuliko aina zote ni nguvu ya kuhubiri kwa njia ya maisha yako mwenyewe. Maisha yako mwenyewe ndiyo mahubiri. Tumekomaa, mtu wa miaka 50 ni mtu mzima. Sasa Waadventista wa Dodoma na maeneo mengine ya Tanzania, Mungu atujalie tusimame kama nuru, tusimame kama chumvi, tusimame kama barua, ili watu wa mataifa wanapoona Waadventista wa Sabato wamtukuze Mungu. Wamtukuze Mungu. Muda wa miaka 50 sio wa kufanya mambo ya watoto. Ni muda wa kufanya mambo ya watu wazima. Na sasa tuoneshe utu uzima kama Waadventista wa Sabato. Ulimwengu unatutazama, ulimwengu wa Tanzania unatutazama. Rais wetu mpendwa alipokuwa hapa ameshangaa kuona utaratibu, ameshangaa kuona wingi wa watu. Kwanza niwapongeze kwa kuja kwa wakati, hongereni sana, Bwana wabariki. Lakini nawaomba neno moja, Mungu atusaidie tukawe nuru. Mkulima mahali unapoishi kijijini hapo, mfanyabiashara unapoishi kijijini hapo, siku ambayo umetoka watu waseme tumemmisi mtu wa Mungu kwenye kijiji hiki. Watumishi wa serikali mlioko hapa, ulimwengu uliochachuka, uliochacha, unahitaji watu ambao wana roho wa Mungu. Unahitaji watu ambao watasema hata kama watakusingizia kutenda mabaya, lakini mwadae waseme huyu mtu ni mtumishi wa Mungu aliye hai. Wafanya biashara, tufanye biashara kwa utukufu wa Mungu. Watumishi wa umma tufanye kwa utukufu wa Mungu. Watumishi wa kanisa tufanye kwa utukufu wa Mungu. Kila mahali mlipo, barua yenye nguvu na hubiri lenye nguvu kuliko mahubiri yote unayoweza kuyatoa duniani Ni maisha yako mwenyewe. Kuna mifano kadhaa katika Biblia. Yusufu hakuhubiri chochote katika nchi ya Misri, lakini maisha ya Yusufu yamekuwa recorded hivi. Alipotupwa kuwa mtumwa kwa Potifa, Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu. Alipotupa gerezani, Biblia inasema Mungu akawa pamoja na Yusufu. Alipoitwa mbele ya Farao, anasema, anaulizwa kwamba je, waweza kutusaidia katika jambo hili lililotatiza? Yusufu anasema hakuna binadamu awezaye kufanya hilo, lakini yuko Mungu wa mbinguni ambaye amemfunulia mfalme Farao mambo mema ya siku zinazokuja. Na matokeo yake ni haya: Farao na watu wake wote wakapata kumjua Mungu wa Israeli kupitia maisha ya Yusufu. Mungu wa Israeli kupitia maisha ya Yusufu. Danieli hakuna mahali tunaona anaitisha mkutano wa hadhara. Hakuna mahali tunaona anaendesha mahubiri ya satellite. Hakuna mahali anaona yote yale. Lakini mwisho wa kazi na maisha ya Danieli, katika sura ya 4 na sura ya 6 ya kitabu cha Danieli, munaona mfalme Nebukadneza mwenyewe anasema, mimi Nebukadneza ninamcha Mungu wa Danieli. Ninamcha Mungu wa Danieli. Nini kilichomvutia? Maisha ya Danieli, mwenendo wa Danieli, tabia ya Danieli, utendaji wa Danieli, kila kitu cha Danieli. Na haishii mfalme Nebukadneza, mfalme Dario naye akiyaona hayo, sura ya 6 nasema Dario akasema hakuna Mungu duniani na mbinguni isipokuwa Mungu wa Danieli. Kwa hiyo Waadventista wa Sabato na watolea mwito, twendeni tukaishi maisha ya uadilifu. Twendeni tukaishi maisha ya kumcha Mungu. Twendeni tukaishi maisha yaliyo kielelezo. Kama ni ATAPE, ATAPE kielelezo. Kama ni ASA, ASA kielelezo. Kama ni TUCASA, wanatukasa kielelezo. Kama ni wachungaji na washiriki wainjilisi kielelezo. Kama ni watumishi wa umma kielelezo. Ombi langu la unyenyekevu mchana wa leo, muwe na mwenendo mzuri katikati ya mataifa, ili watu hata wakiwaona wengine wakajaribiwa kuwasingizia, baadaye waje waseme sio huyu, kuna Mungu ndani yake. Maisha yetu yatakapobadilika na kuonyesha taswira ya Mungu na ujumbe tunaohubiri, niwaambie ndugu zangu, tunauteka na kuupindua ulimwengu juu chini, na Yesu atakuja kuwachukua watu wake. Asanteni sana. Mungu awabariki, Mungu awasaidie, Mungu atupe roho wake. Twende tukawe nuru ya dunia, twende tukawe chumvi ya dunia, twende tukauangazie ulimwengu. Watazamapo matendo yetu mema, wamtukuze Mungu siku ya kujiliwa. Ndilo ombi langu, ndilo ombi langu, ndilo ombi langu. Tukawe chumvi, tukawe nuru, tukawe barua, tukawe vielelezo. Mambo yamesemwa mengine na Mheshimiwa Rais hapa. Sisi wa Sabato tuwe namba moja. Mahali fulani mtu mmoja aliomba akasema, Mungu tunaomba mvua lakini tusamehe kwanza, maana sisi ndio tumeharibu mazingira. Na leo tena rais amerudia hilo. Mi niombe kwamba Waadventista wa Sabato tuwe wa kwanza kutengeneza mazingira, tuwe nuru katika hilo. Katika mambo yote sisi tuwe kielelezo, katika tabia safi kielelezo, katika mwenendo kielelezo, katika uchapakazi kielelezo. Asitajwe Mwadventista kwamba ni mzembe kwenye mahali pa kazi. Kila jambo watu wanaoitwa kwa jina la Mungu tuwe kielelezo. Weni na mwenendo mzuri kati ya mataifa. Basi nipende kusema Bwana alibariki kanisa lake. Bwana awabariki. Mnapoenda mahali penu pa kazi, nendeni na neno hili, tuna kazi ya kufanya. Tutahubiri kwa mahubiri ya hadhara, tutahubiri kwa machapisho, tutahubiri kwa nyimbo, lakini zaidi ya yote matendo yetu yawe mahubiri, na ulimwengu utavutwa kwa Kristo kwa kutazama matendo yetu. Mungu awabariki. Je, wangapi wanasema Katika sherehe ya miaka 50 ya kazi katika jiji la Dodoma, ninajitoa kwako, unitumie kwa miaka ijayo, niende kwa watu, niende kwa jamaa zangu, niende kwa ndugu zangu, niende kwa marafiki zangu, nikawaambie Yesu anakuja. Wasimame pamoja nami tunapopata ombi la pekee la mwisho linalotolewa na kiongozi wetu Mchungaji Godwin Lekundayo. Ombea muujiza wa maisha, ombea Mungu akubadilishe, ombea Mungu akufanye chumvi, ombea Mungu akufanye nuru, ombea Mungu akufanye chachu. Watu wanapotazama maisha yako kazini, kwenye biashara, kwenye ofisi, waseme huyu anamcha Mungu, nami nafuata habari ya Mungu huyo. Mungu awabariki, Mungu awabariki. Mchungaji Lekundayo, njoo utuweke kwa Mungu ili tuanze miaka mingine 50 kwa nguvu ya Mungu.
Tufumbe macho tuombe. Baba yetu Mungu mwema, tumesimama kila mmoja wetu kwa miguu yake miwili kwa ajili ya makusudio mawili tu. Moja, kukushukuru kwa jinsi ambavyo umetulinda, umetutunza na ukafanya kazi yako ikaenda mbali sana katika eneo hili la Dodoma. Tunakushukuru kwa matokeo ya Injili ya neno lako iliyoanza hapa Dodoma miaka 50 iliyopita, lakini tunakushukuru kwa kazi yako ambavyo umeweza kuwatumia wale walioanzisha na kuifanya ikafanikiwa sana. Lakini jambo la pili tunaloliomba Baba, tusaidie basi tuwe waaminifu katika kuendelea kueneza Injili, utume wetu, lakini na huduma, kwa maana ya huduma kwa jamii, ili ikiwa utaruhusu wengine wetu miaka 50 ijayo wawepo, waweze kuwa mashuhuda wa jinsi ambavyo kazi itakuwa imesonga mbali sana kuliko sasa. Endelea kuruhusu watu wako wawe vyombo katika mikono yako. Tumepewa azimio kama division na kiulimwengu, na hasa division yetu, kwamba kila kanisa lifanye bidii ya kuongezeka mara mbili kwa maana ya idadi, ukatuwezeshe, maana hiyo itafanya injili isonge mbele na hasa pia hapa Dodoma. Tunaomba ya kwamba ukawabariki watu wako kama ambavyo tumekumbushwa, tusaidie kukumbuka ya kuwa sisi wenyewe ndio ambao tungepaswa kwa barua yake Kristo. Watu wanapoangalia mienendo yetu katika sehemu zetu za kazi, katika maeneo yetu ya biashara, katika maeneo yetu ya ajira, wakuone Yesu na wakiri ya kwamba kama Yesu angeishi nao, hivyo ndivyo ambavyo angeishi. Huo ndio ujumbe wenye nguvu, ndio injili yenye nguvu kuliko hata mahubiri ya hadhara. Baba, ukatuwezeshe, maana peke yetu hatuwezi. Mtumishi wako Paulo aliwahi kusema, kila jema analotamani kutenda hatendi, anatenda lililo baya. Lakini baadaye katika Wafilipi 4:13 akasema, nayaweza yote katika Kristo anitiaye nguvu. Na hivyo ukatuwezeshe kuyaweza, ili kwa njia hiyo injili yako ya kweli ienee mbali, tumalize kazi. Na ikiwa Yesu hutapenda miaka mingine 50 tuwe hai, utukute tumeandaliwa, tumefaa kunyakuliwa kwenda kuishi nayo milele zote. Bariki watu wako, wabariki kwa moyo walioonyesha wa kujitoa kuja mapema na kuwahi kwa ajili ya mikutano yetu iliyoanza mapema. Wabariki sasa tunapomaliza ibada hii, neema yako na amani yako itokaye juu idumu ndani ya mioyo yao. Wabariki wanakwaya kwa jinsi walivyojitoa. Bariki vijana wetu wa Pathfinder, wabariki vijana wetu wa Adventurer, wabariki wazee kwa vijana, kwa watoto, kina baba, kina mama. Tubariki kila mmoja wetu, mimina baraka zako kwa kila mmoja wetu. Tuwaomba katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Naona mikono imepishanishwa na Yakobo, na Yakobo, Efraimu kulia, Manase kushoto. Ni ajabu, ni ajabu, maana ilitakiwa Manase awe mkono wa kulia, ni mzaliwa wa kwanza kwa Yusufu.
Na Efraimu awe mkono wa kushoto, lakini mzee Yakobo kapishanisha. Lakini Efraimu ni mzaliwa wa pili, tena mama yake siyo Mwisraeli, haikutakiwa awekwe kulia. Ni neema ya ajabu. Mara ngapi Mungu amepishanisha mikono akakuweka kulia, lile jambo jema alilokupa, unajua wengi walitamani. Isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu wake. Unapendwa sana e mwanadamu, usilisahau pendo la Bwana. Usijifungamanishe na sanamu, Mungu wako atakuacha. Amekupa upendeleo, tambua umependwa, umependwa. Uwe mwepesi kurudi unapoikosa njia, tambua ni neema uliyopewa. Mungu ameipishanisha mikono ili usiangamie, ila siyo haki yako. Mungu aliona kutokea mbali, japo wanadamu hawakudhania kama utawekwa mkono wa kulia kama vile Efraimu. Mara ngapi Mungu amepishanisha mikono akakuweka kulia, lile jambo jema alilokupa, unajua wengi walitamani. Isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu wake. Unapendwa sana e mwanadamu, usilisahau pendo la Bwana. Mara ngapi Mungu amepishanisha mikono akakuweka kulia, lile jambo jema alilokupa, unajua wengi walitamani. Isitoshe walikuwa na vigezo vingi kuliko hata ulivyo navyo. Mikono ikapishanishwa na Bwana ili upate kwa utukufu wake. Unapendwa sana e mwanadamu, usilisahau pendo la Bwana.